Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali na Mheshimiwa Waziri, umeweka msingi wa bajeti ambao ni kazi kubwa na kazi lazima ifanyike. Msingi mmoja wa bajeti unasema kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara. Ili bajeti yetu iweze kufanikiwa, ni lazima kuongezeka kwa ushiriki wa sekta binafsi. Mimi nina ushauri wa mambo mawili. Tunapoizungumzia sekta binafsi, tusiangalie wakubwa tu, hata hawa wadogo wanaolima kilo 2 za maharage, wanaolima mahindi, na wao tuende nao. Sekta binafsi ni mzalishaji yeyote, tusikimbilie wale wakubwa. Lakini swala la pili naloomba, unapozungumza sekta binafsi, kuna sekta binafsi ya Tanzania na sekta binafsi ya Kitanzania. Mheshimiwa Spika, ni mshauri Mheshimiwa Waziri, lazima sekta binafsi ya Kitanzania tuifikirie. Tungependa watoto wetu tuwaweke katika shughuli kusudi wasije kuwa watazamaji kwenye mchezo ambao waliuanzisha wao. Lakini Mheshimiwa Spika, nipongeze serikali, hasa Mheshimiwa Waziri, umezungumzia juu ya mamlaka za udhibiti, ukaizungumzia na TRA. Lazima kama tunaitegemea sekta binafsi, basi mamlaka za udhibiti zifanye mazingira ya kufanya shughuli yawe mazuri, wasiwe kikwazo. Siwezi kuongezea zaidi. Namna ya kutekeleza hii ni kutembea na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini ni kutembea na maneno yako ambayo uliyatoa kwa maneno yanayoeleweka. Mheshimiwa Spika, nizungumzie tume ya mipango. Tuliomba tume ya mipango, wabunge tumezungumza tume ya mipango, hatimaye tume ya mipango iko kazini. Ombi la kwanza, serikali, mamlaka, tume ya mipango muwape majukumu, lakini muwape mamlaka na wawajibike kwayo. Authority, responsibility and accountability. Tungependa tume ya mipango ituongoze. Tunatengeneza dira, lakini dira bila tume ya mipango haiwezi kufika mahali popote. Unaweza ukawa na mali nyingi, ukakusanya rasilimali nyingi, ukazitumia, lakini ukazitumia bila mpango. Sipendi kuzungumza mengi zaidi, tuna imani na tume ya mipango, lakini tume ya mipango iwe wazi, iwe wazi kusudi watu waweze kutoa mawazo yao. Mheshimiwa Spika, nizungumzie zima ya mwaka wa fedha ujao inayosisitiza kuimarisha sekta za uzalishaji ili kuboresha maisha. Ili neno kuboresha maisha, kuna ndugu yangu mmoja anaishi Songwe huko anaipenda sana na mimi nimeipenda zaidi. Naona Mheshimiwa Waziri ameiga kwako. Tuboreshe maisha. Mheshimiwa, nizungumzie kidogo kuhusu ulali wa biashara ya bidhaa na huduma. Katika ulali wa biashara na bidhaa na huduma, mwaka huu tunaomaliza tumepata hasi bilioni 3.87 bidhaa na huduma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, ulali wa biashara na bidhaa tumepata nakisi ya bilioni 6.066. Ulali wa biashara ya huduma tumepata chanya bilioni 2.199. Maana yake nini? Tumeokolewa na utalii na sekta za huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kuanzia lazima tuwekeze nguvu nyingi kwenye utalii, lakini hizi sekta za kiuzalishaji tulizozungumza lazima tuwekeze katika sekta za uzalishaji kusudi tuuze zaidi. Maana yake nini? Tuingie kwenye import substitution come export promotion. Tuingize pesa zaidi kwa kutoka nje ndio tuweze kuhimili kutekeleza bajeti hii.